Halo kaka.
Upo wapi?
Nishafika.
Upo sasa hapo, sijui kama upo mbele ya nyumba au nyumba nyuma ya nyumba. Unaiona nyumba nyeupe?
Si nyumba nyeupe?
Eh, nyumba nyeupe.
Nimeiona, nimeiona.
Ah, sa, sawa basi.
Nakuja sasa hivi.
Basi sawa, na mimi ngoja nisogee hapo mlangoni ili nijivichukue.
Haya, poa.
Umesema 10,000 delivery?
Ndio.
Ah, sawa, nakuja basi kuchukua.
Ah.
Ah. Sasa wewe sikia, kuna chumba hapo dada, naingia kwenye iko chumba. Usitoke mpaka nikuite. Control hasira zako na kuomba, usitoke mpaka nikuite.
Ah.
Ingia hapo, ingia kwenye iko chumba iko ingia. Eh bwana, dada amefika eh. Mwisho wa siku. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Mbona sielewi mazingira haya?
Ah, mazingira hapa tupo tunashuti shuti vipindi vyetu bwana vya mtandaoni.
Vipindi gani kaka? Maana umeniagiza viatu alafu mazingira siyaelewi.
Ah, mimi ni motivational speaker. Kaa tu usijali. Nashuti vile vipindi vya vile vi content vya kumotivate vile mtandaoni vile. Sijui unavyoonaga vile?
Ya, naviona.
Wale wanaosema kwamba hata bahari ilianza sijui kama mto, baadaye maji yakajaa, ndo na waga na shoot shoot hapa.
Sawa.
Sawa, naweza nikaviona. Asante. Sawa. Mzigo umefika bwana. Ah, sawa.
Muda unaenda kaka.
Ah, najua muda unaenda dadangu, usijali. Kwanza kabisa hapa tuna rekodi na kameramani yule pale.
Kaka vipi?
Usijali, usijali.
Unanirekodi vipi? Yaani umetoka kwenye kazi yako unakuja kunirekodi?
Sikia dadangu.
Ah, kaka nakuomba samahani sana.
Dada, dada, dada.
Tuheshimiane.
Usijali. Dada, nisikilize.
Yaani unanileta mimi kunirekodi katika kamera zenu hizi?
Usijali. Wewe sikia dadangu.
Kaka samahani sana, tuheshimiane.
Yaani umesikia?
Nimekuheshimu, nimeacha kazi zangu, nimekuletea biashara, nimekuletea viatu alafu
Sawa, najua, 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 najua. Ila hiki kitu ninachokifanya ni faida kwa ajili yako, wala sio kwa ajili yangu mimi. Na ndio maana nikakwambia kaa chini.
faida gani kaka? Mimi sio mwigizaji.
Sabasa, najua wewe sio mwigizaji, sawa, naomba basi ukae hapa.
Unaniita kwenye kamera hapa mimi ni mwigizaji.
Nakuomba tafadhali, tafadhali. Na kama unataka hata nikulipe nitakulipa.
Umenikata mudi kaka.
Sawa, najua nimekupata mudi, samahani.
Umenitoa kwenye kazi yangu alafu pia unaniletea baizi, unaniletea kamera mimi kaka.
Sawa, samahani, naomba ukae hapo.
Yaani umenichanganya kaka.
Sawa, najua yote kwa yote, samahani, sawa.
Nimekuletea viatu unaniletea kwenye makamera haya, sijaelewa kitu.
Sawa, samahani, samahani. Kameramani, zima kamera.
Naomba uzime tu kamera yako.
Sawa, zima kamera kameramani.
Samahani kaka, nakuheshimu. Unijui sikujui.
Sawa, najua. Zima kamera kameramani. Mbona umenuna hivi?
Mbona pesa yangu hujanipa kaka?
Pesa. Basi ngoja nikulipe kwa simu. Ah, pesa mbele kama. Haya.
Eh, nipe pesa yangu kwanza.
Haya, sawa.
Umenitoa kwenye biashara kaka, unanileta hapa kwenye makamera.
Najua dada. Sasa mbona tunaendelea kupigizana kelele, si watu wazima?
Umenikata mudi, umenikata mudi, umenikata mudi.
Eh? Yaani sasa kwa mfano je, ningeacha makamera yao yapo hivyo. Ya, hata kama nisingekwambia tunashoot ungejua, si amesimama tu pale.
Sawa, nitumie hiyo pesa. Nitumie hiyo pesa.
Unalipa namba?
Ndio. Nimekutumia hapo. Naomba nitumie kwenye hiyo nani namba.
Ah, sawa. Naomba nitajie lipa namba.
0516.
Ya mtandao gani? Sawa.
05 16 56 mwisho.
56.
Imefika.
Hiyo iliyofika sio yangu, mi bado ndo natuma hapa, ndo nipo kwenye hapo hiyo natuma.
Sawa kaka, tuma.
Ah, sawa. Nadia Collection.
Ndio.
Haya, nishatuma hiyo.
Nimeiona.
Haya.
Haya, una jambo gani la kuniambia?
Na sasa mimi kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe, ndio maana nilikwambia nataka utulie tuongee, na ni jambo muhimu sana katika maisha yako. Inawezekana hapo kwa unacharuka yeye sijui nini kamera, ni inawezekana ninachokifanya mimi ni muhimu zaidi kuliko kile ambacho wewe umekosea pakubwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Kaka samahani, nimekosea kitu gani?
Ah, basi mimi naomba kwa nikuwekee hii mic. Si umesema kama mtu kama akitaka kurekodi anatakiwa kulipe. Basi mimi nipo tayari kukulipa. Haya, hii hapa mic, ngoja nikuwekee kwa hapa hivi ili mradi na sisi tupate kukusikia. Mambo.
Poa.
Sasa mbona unanuna hivyo?
Umenikwaza.
Samahani.
Umenikwaza.
Sawa, samahani.
Wewe ndo Nadia mwenyewe, si ndio?
Ndio, si umeona jina la duka langu kaka?
Ah, sasa jina muda mwingine mtu unaweza kumwambia delivery akufanyie yeye, yeye akatuma mtu pia. Mbona wafanya biashara kibao wanafanya hivyo?
Ni mimi kaka.
Eh? Ni wewe, si ndio?
Ni mimi, yes. Ndio.
Ah, mimi nakujua ni ndugu yako mimi.
Ndugu yangu?
Eh.
Ni sura ngeni ndugu yangu kivipi?
Basi nakutania. Wewe usikwenu wapi Mwika?
Eh, umenijuaje kama kwetu Mwika?
Ah, ndio maana nimekwambia utulie. Wewe usikuta watu si wengine ndugu unaanza kumind yeye.
Yaani kaka, unajua nyewe wakaka mjini mnabahatishaga tu. Mimi kweli kwetu ni Mwika, ni Mchaga, lakini sidhani kama unanijua.
Sasa ningeweza kubahatisha Mchaga, nimebahatishaje wewe kwenu Mwika? Kuna vijiji vingapi Moshi? Kwa ajili gani nibahatishe Mwika?
Mtandaoni mambo ni mengi sasa hivi.
Ah, sio mtandaoni. Kwa hiyo maana yake ushaika kazi mtandaoni kwamba wewe ni mtu wa Mwika.
Hapana. Wewe sikujua, maybe labda dunia hii ni ndogo, labda umesikia kwa mtu, siwezi kujua.
Sasa sikia dada yangu. Kuna kitu cha muhimu sana nataka niongee na wewe na nakuomba unisikilize mwanzo hadi mwisho, kwa sababu sina nia mbaya, nina nia njema ya kukusaidia, kwa sababu nikikutazama wewe ni dada ambaye bado una ndoto kubwa sana katika ya maisha.
Ndio. Na ndio maana nafanya kazi, nafanya biashara zangu.
Sawa, sawa. Samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini kuna vitu kadhaa hapa nilikuwa nataka nivijue kutoka kwako. Ni hiari, wala sio lazima kwamba labda nakulazimisha, hapana. Ehe. Ulifikaje fikaje nani hapa Dar es Salaam ni nyumbani kabisa?
Dar es Salaam tumekuja kutafuta maisha. Sidhani kama wewe pia na hapa, yani wewe mwenyewe upo ndani kwenu. Wengi sana tumetoka mikoani kutafuta maisha. Mimi kwetu kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni Mchaga, kwetu Mwika. Ndio maana nimeshtuka sana ukiniambia Mwika, nikasema umejua vipi?
Pole. Sawa.
Ni kweli kwetu ni Mwika, mimi ni Mchaga wa Moshi. Ya, kwa mjini nimekuja kutafuta tu maisha.
Kutafuta tu maisha kweli.
Ndio. Yeah.
Sawa. Samahani, kuna jambo nilikuwa nataka tulizungumze, ila sasa nilikuwa kuna mtu namuomba aje hapo.
Mtu gani kaka?
Kuna mtu yupo hapa ambaye anataka kukufanyia surprise na ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimuite tu aje hapa tumalize, tukupe surprise uende.
Kaka. Yaani kaka, yani vitu vyako unanifanya vyote nashangaa. Yaani huyo mtu mimi nilijua unaniita nikusikilize, labda kuna jambo, kuna ushauri unataka kuniambia kuhusu biashara yangu.
Wala sio ugomvi.
Unaniambia mtu ni mtu naye sasa ni nani? Nataka nimjue ni nani, labda unaweza kunitajia jina.
Na ndio maana nimesema na yeye ndo ameniita mimi ili tukufanyie hiyo surprise. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kunuruhusu tu mimi kama muite au la.
Uweze ukanitajia jina labda nikamjua.
Si jina yake hata silijui. Kwa sababu mimi hapa watu wanakujaga watu wengi na tunawafanyia surprise watu wengi pia. Kwa hiyo kitu yani kinachotakiwa ni wewe kuniruhusu tu mimi kumuita, tungekuwa tushamaliza mbona?
Nimekubali tu kwa sababu nakuheshimu na pia mteja wangu umenunua bidhaa kwao, nimekuheshimu.
Basi sawa. Dada, sawa basi hamna shida. Dada. Dada, nakuomba njoo. Mlango mjiloke hapo. Njoo, njoo. Ah, ushafunguka? Ah, njoo. Huyu ndo mtu ambaye ameniita. Nini?
Wewe kaka vipi?
Nini?
Mbona sielewi hapo?
Ngoja kwanza dada, mbona hivyo? Fanya hivyo.
Yaani unaniita hapa, yani unaniita, naomba niondoke na muda umeenda.
Hapa tupo kwenye kipindi unajua. Tupo kwenye kipindi unajua unakosea. Tupo kwenye kipindi dada unakosea.
Kaka nakuomba, nataka niondoke.
Sasa unaondokaje?
Naomba sasa mimi nakuja kufanya nini hapa? Nafanya nini? Nafanya nini?
Sasa mimi nimekwambia hivi, huyu ndo amenituma nikuite.
Naomba kaka nakuheshimu.
Sasa usifanye hivyo, unakosea.
Kaka nakuheshimu.
Dada yangu unajua unakosea.
Sasa una maana gani sasa unaniletea mtu ambaye mimi simjui?
Huyu mimi ndo ameniita. Sasa ungemuuliza, ungetaka ungesubiri ujue kwamba nini kimemfanya nani akuite.
Sasa mimi namuita naongea nini? Mtu simjui naongea nini?
Na ndio maana unatakiwa wewe umsikilize kwamba ana cha kukuambia, basi ungetulia umsikilize. Sasa mbona hivyo? Kwani huyu ni adui yako au?
Mnanipotezea muda, mnanipotezea muda.
Huyu ni adui yako?
Sijasema ni adui yangu, simjui.
Humjui?
Simjui.
Basi kama humjui kaa hapo. Eh?
Kaka nakuheshimu.
Mimi najua unaniheshimu na ndio maana mimi nimekuomba utunze heshima yangu ya kwamba tumsikilize huyu dada. Eh? Tumsikilize huyu dada, dada yangu. Kaa hapo tuongee naye. Haya mambo yanaongeleka haya. Haya mambo yanaongeleka. Kaa hapo dada. Haya mambo mbona yanaongeleka? Kwani mbona dada umemind?
Unanipotezea muda. Yaani tangu mwanzo sikuelewi tu. Nimekuletea biashara ambayo unanipa vipengele vingi, mara unaniletea mtu. Yaani sielewi, wewe unanichanganya na nakuomba sana na yaani
Ndio maana nimesemaje huyu ana yaani hata usimind. Hebu jamani watazamaji, mimi kosa yangu liko wapi? Mimi nimekuletea huyu dada ana surprise ya kukupatia. Sijui umenielewa?
sasa unanitiaje kaka ambaye mtu simjui?
Sasa hata kama mtu umjui, si ana jambo la kuongea na wewe unamsikiliza. Kwani ni ugomvi?
Sio ugomvi lakini simjui. Alafu muda unachelewa.
Basi sasa ndo basi sawa tumsikilize zeni uwai. Umenielewa dadangu? Umemruhusu?
Sawa.
Dada, nadhani amefika huyu, Mungu si Asumani. Ongea naye.
Atakuelewa, ni mwanamke mwenzako. Kwa hiyo unaweza ukaongea naye vizuri tu wala hamna shida. Na mambo yote yakawa sawa. Kwa hiyo unaweza tu ukaongea naye. Msikilize dada yangu basi, acha kuwa busy na simu. Unakosea unajua.
Kaka usinipangie.
Ah, sawa, samahani.
Huyu ndo Nadia. Nilikusimulia nadhani.
Na anasema hakujui leo hii.
Hanijui.
Sijui dada.
Huyu yani mimi unavyomuona hivi. Alikuja akiwa yani sijui nikuelezee vipi. Yani ingelikuwa watu wanarekodi maisha ya zamani, angelikuwa anajua kinachotokea, mimi ningemrekodi huyu dada. Ametoka kijijini. Yaani amekuja mjini, alikuwa anaongea tu Kichaga tu.
Ndio.
Sasa naanza kusongea sijui nini na nini. Wewe dada unijui wewe.
Na sasa hivi na Kiingereza kinapanda. Ah, sasa nilichokuomba ndio vile usifanye shari. Nilikuomba sana jitahidi kucontrol hasira zako, usifanye shari.
Kaka, kaka, mmeniita hapa kunicholesha au ni vipi?
Wewe ni mtu. Ah, sijakuita kukucholesha. Mimi nimekuita hapa, huyu dada ana jambo la kuongea na wewe.
Sasa
Mbona unakimbia? Unajua anataka kuongea nini?
simjui, nimekwambia kaka simjui huyu dada, simjui.
Kwa hiyo mtu kama hujuani naye maana yake hatakiwi kuongea na wewe.
Sasa sielewi anaongea nini, anataka kuongea nini? Basi aongee.
Basi dada ongea naye. Sawa, ongea naye dada. Wewe unamjua huyu? Au mbona unachukia? Kuna ubaya wote ashakufanyia?
Wewe unijui kabisa.
Eh?
Simjui.
Kwa hiyo nimekufananisha, si ndio?
Yaani kuna ubaya wote ambaye amekufanyia labda mpaka unamchukia kiasi hicho na kusema umjui.
Eh? Au nimebadilika leo hii?
Basi ungeniweka wazi mimi.
Wewe humjui mke wa Pasco wewe dada wewe? Humjui?
Pasco.
Eh?
Bwana mtazamaji, mimi nitoke kule nije hapa, mwisho akakimbia.
Haukuwa unamjua kama unakaa na mtoto wangu anaitwa Ana?
Sikumbuki.
Ah, sasa hivyo unakosea. Hizo ni dharau dada yangu. Ni bora tu ungeweka wazi kwamba hivi unamfahamu au umfahamu, na kama unamfahamu labda kuna kitu alikuchukiza, kitu gani, unaweka wazi. Sisi wote hapa binadamu, sijui umenielewa.
Kaka umeniita mimi hapa, umesema kuna mtu anataka kuongea na mimi, siku na surprise.
Afu mbona kofia kama ya kwangu?
Wewe dada, samahani sana.
Usifanye hivyo dada. Dada, dada, unaanza kunikosea dada yangu, usifanye hivyo.
Unaweza kuwa na kofia kama hii. Wewe dada wewe, tusishikane hapa. Sawa?
Dada usifanye hivyo.
Samahani.
Hebu nishike, nishike.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Samahani.
Nishike.
Samahani. Kaka. Naomba niondoke, naomba niondoke.
Basi.
Naona mnanichanganya, naomba tuondoke.
Nisikilize, nisikilize.
Maana tunaweza tukapigana hapa. Naomba niondoke kaka.
Ampigani, nisikilize mimi.
Umeniita tugombane au vipi?
Nisikilize. Huyu unamjua? Hebu niweke mimi wazi, huyu unamjua? Eh? Niweke wazi mimi, huyu unamjua?
Namjua, namuona mtaani tu.
Sawa, yaani usiseme hivyo, hizo ni dharau dada yangu. Weka wazi kama unamjua, kama kuna kitu alikukosea sema.
Umuulize yeye kwa sababu yeye umeniambia anakuja hapa kwa sababu ya kunifanyia surprise, si vipi? Sasa labda umuulize yeye anakosa na nini mimi? Mimi simjui. Yaani ana tatizo na mimi gani? Maana simjui mimi.
Kiufupi, huyu ndo yule dada ambaye nimekueleza kama alivyosema.
Kwani sasa mbona unavyoongea kama kuna shari? Ndio, mimi nishaelewa, eh. Wewe sikia, wewe unamjuaje juaje?
Mimi namjua tu kwa sababu mtaani ninapokaa na yeye anakaa na maisha yake na familia yake.
Kwani wewe dada unaishi naye mtaa mmoja? Ulisema unaishi naye mtaa mmoja?
Huyu alikuwa mfanyakazi wangu, anakana nini?
Sasa sikia dada, ni kweli ulikuwa mfanyakazi wa huyu?
Unakana nini?
Alafu basi kofia ungetoa ili uonekane vizuri, maana kofia inakuzuia sana, utashindwa hata kukosa hewa vizuri. Ehe. Ili tuongee, haya mambo ni ya kuongeleka.
Anakuja na mkofia wake kama wale wanaochumaga makahawa huko.
Dada samani, tuheshimiane.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo dada. Sikia, wewe unamfahamu?
Ndio.
Ehe, nataka unipe historia ya kumfahamu huyo. Huo ndo uungwana, tunazungumza mambo yanaisha. Hujaitwa hapa kama jambazi au mkosefu, tumeita hapa ili kuongea na kuzungumza. Niweke wazi, mimi sipo upande wa huyu wala sipo upande wako, na ndio maana nimekaa hapa katikati. Niambie.
Unajua kaka, yeye hajaja kivizuri. Yaani laiti angekuja kwa vizuri, ningeongea vizuri. Ndio maana tumeanza kupishana hapa kauli kutokana yeye kaja kwa ukali. Na mimi siwezi nikakubali kitu kwa sababu yeye anakuja kiukali. Kwa hiyo ananishambulia kwa maneno. Kwa hiyo angekuja kiustaarabu na mimi ningekuja kiustaarabu. Lakini kama hivyo unaniuliza kwa vizuri, ndio nitaweza kuelezea.
Sawa, elezea dadangu.
Asikuwa na panic kama hivyo.
Sawa, msamehe dadangu, elezea.
Nimesema namjua huyu dada.
Unamjua juaje?
Ni story ndefu. Yaani sijui naanzia wapi.
Sema dada, weka wazi. Mbona kama story yako una uhakika nayo? Weka wazi.
Namjua, alikuwa bosi wangu before.
Ndio.
Ndio. Nilikuwa nafanya kazi kwake. Basi nimefanya kazi kwake kwa vizuri na nikaondoka. Nikaendelea na maisha yangu. Sasa
Uliondoka kwa sababu gani?
nilifanya kazi nikaona sasa nishapata Maisha yangu yashakuwa mazuri, nitaendelea na maisha mengine. Huwezi kukaa katika biashara kwa kazi moja. Kwa hiyo nilivyomaliza kwa kufanya kazi, nikafungua duka langu kama nilivyokuambia, na ndio maana nimekuletea bidhaa hapa. Nina duka langu.
Manake sasa hiyo ulikuwa kwake kama house girl, si ndio?
Nilikuwa namsaidia, yes, kama house girl.
Manake sasa ule mshahara ambao uliupata kwenye house girl ndio ulikuwezesha kufungua duka na hii bidhaa.
Na ndio maana nikasema nimefanya kazi kwake, nimepata pesa, nimefungua duka langu. Kwa hiyo siwezi kung'ang'ania kazi moja. Mwanzo nilitoka kijijini kama nilivyokuambia, kwetu ni Moshi. Kwa hiyo nimekuja kwa huyu dada kufanya kazi, kumsaidia mtoto, maana alikuwa na mtoto, majukumu ni mengi, nimekuja kumsaidia kazi. Na nimefanya kazi kwa vizuri, nimepata pesa yangu, nimefungua duka. Kuna ubaya gani hapo?
Manake sasa dada, ni kweli kwamba pesa huyo ambaye alipata wewe uliomlipa ndio ilimtosha kufungua duka?
Hapana. So
Ulikuwa unamlipa labda shilingi ngapi kwa mwezi?
mimi nilikuwa simlipi juu, yani namlipa 50,000 inakuwaje wewe mfanyakazi wa ndani tangu dada, ache uongo, ongea ukweli.
50,000. Kwa hiyo dada, ulifanya kazi kwa muda gani? Ngoja dada, ngoja ngoja. Ngoja. Dada, ulifanya kazi kwa huyu kwa muda gani?
Nimefanya miaka mingi.
Alifanya miaka mingapi?
Hajafanya hata mwaka, hajamaliza.
Kama miezi mingapi?
Miezi kama 9 hivi.
Sawa, miezi 9.
Sasa kaka, miezi 9 kwani kwa hiyo mshahara na nikidunduliza siwezi kufungua biashara? Jana najua nilivyotoka kwake nilikuwa nafanya kazi gani, nikaongezea nikafungua biashara.
Sasa mwanzoni ulituambia kwamba ulifanya kazi kwake, ulivyolipwa ndo kafungua biashara. Hujatuambia kama ulidunduliza. Sasa basi weka wazi kwamba hivi kipi ambacho kilikuondosha huyu nyumbani kwake? Huwezi kuondoka bila sababu.
Labda muulize yeye, kwa sababu mimi huwezi kuniuliza kimeniondosha ni kichwa niondosha. Mimi nimefanya kazi vizuri, nimeona muda wangu wa kuondoka kuendelea na maisha yangu mengine. Nimeacha kazi nikae naendelea na maisha yangu mengine mpaka nikafikia kufungua duka.
Sawa, umeondoka kwake vizuri na mlikuwa mnaishi vizuri, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona leo hii unamuona hapa mnakuwa kama paka na panya, mnagombana mara sitaki kuonana naye, kwa nini?
Sijajua, labda muulize yeye mwenyewe.
Wewe ndo ulianza kuonesha kwamba hutaki kuonana naye, mara sijui nini hivi, shida nini? Yaani kuna shida gani ambaye inakufanya mtu ambaye mliachana vizuri na uliishi naye na alikupa pesa hadi ukafungua biashara, hutaki hata kumuona kwa ajili gani?
Yaani sio kama sitaki kumuona, mimi niko na maisha yangu naye yuko na maisha yake. Tulivyotoka pale tulikuwa tuwasiliane. Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Kwa nini msiwasiliane na bosi wako ambaye
Sasa nimeshangaa hapa kumkuta hapa. Yaani kaja hapa kufanya nini yani?
Sasa ndio maana nimesema hivi, bosi wako ambaye amekupa maisha, kwa nini hutaki kuwasiliana naye?
Nilikuwa nipo busy na biashara zangu.
Kwa hiyo wewe katika ubizi wako uwasiliane na mtu yote?
Nawasiliana na watu, lakini sasa ubizi wa biashara yani mpaka ninasahau, ujue nina namba za watu wengi, siwezi kukumbuka kila mtu kaka.
Maanake umeshatoboa.
Hapana, sijamaanisha kwamba nimetoboa.
Sawa, basi dada, sikia dada. Nataka wewe uelezee ni nini ambacho sasa hapa mimi katikati sitotoka ili amani iwepo. Maana nikikaa kule pia amani haitokuwepo. Nataka uelezee ni nini huyu alichokifanya hadi alivyoondoka nyumbani kwako na historia yote ambayo umenipatia mimi na mashabiki zangu pale. Tupatie tena na yeye akiwa anasikia.
Huyu dada kwanza kabisa unajua ananikera anavyosema eti alikuja mjini kutafuta maisha mwenyewe sijui nini. Mimi huyu dada ndo nilipiga simu kijijini nyumbani huko Mwika.
Wamlete.
Wamlete, wanitafutie mdada wa kunisaidia kitambo nikiwa mjamzito. Baada ya hapo akaja. Amekuja vizuri tu. Alikuwa binti mstaarabu. Alikuwa hata avaa hivi.
Sasa hivi anavaa kago kago.
Alikuwa hata haongei hivyo. Sasa hivi anaongea vibaya sijui.
Achana naye, haya mambo haya maisha yake mwachie. Sito tujadili kitu hicho kilichotuleta.
Baada ya hapo akaja. Kagundua na mahusiano na mume wangu. Mimi naenda kazini.
Mahusiano na mume wako dada? Samahani
Ngoja
Naomba
sana.
ngoja ngoja.
unyamaze, nina uchungu dada, na uchungu.
Ngoja.
Yule kaka mimi niko kaka, samahani, naomba kwanza niongee mimi.
Nina uchungu.
Naomba niongee dada, samahani.
Basi mwache aongee, mwache aongee.
Naomba niongee. Mimi yule kaka namheshimu kama kakaangu. Sawa, huyu ni madam, ni bosi wangu alikuwa, na yule ni kama kakaangu. Kwa hiyo siwezi nikatembea na kakaangu na yule ni mume wake huyu, nitatembea vipi na mume wake?
Na uko kuwa na mahusiano naye?
Yeye kuwa na mahusiano naye.
Sasa mbona ndio maana mwanzo nilikuuliza hivi kilichokuondosha nyumbani kwa huyu ni mbona ulikuwa hutaki kusema na mwenzako, mbona yeye anaongea?
Mimi namheshimu kama kaka, tukua na mahusiano kaka.
Kwa hiyo na ulivyoondoka ukuwahi kupata hiyo skendo?
Mimi nisikia tu mtaani wanavumisha, lakini unajua mjini unaweza mtu akaongea na usimsikilize. Kwa hiyo mimi yale maneno niliyasikia, lakini hawezi akanishtua. Nipo na maisha yangu, sijatembea naye kwa sababu sina wana uhakika gani mimi nimetembea na mume wake? Ana uhakika gani?
Mtaani walikuwa wanavumishaje sasa?
Wanasema mimi nimetembea na mume wake. Sijatembea na mume wake mimi kaka. Sijatembea naye ni.
Huyu wakati anakufukuza nyumbani kwake, maana ukuondoka kwa amani, ulifukuzwa. Wakati anafukuzwa alikwambia sababu kukufukuza nini?
Yaani kiufupi, yani tuligombana tu mimi na huyu dada, si yani kusema kweli sijatembea na mume wake kaka. Sikutembea na mume wake. Yani ananisingizia tu, lakini sijatembea na mume wake. Na siwezi kufanya hivyo.
Nashangaa tu yani akanivumishia kwamba mimi nimetembea na mume wake, lakini sijatembea na mume wake.
Sawa, endelea dada kutoa historia yako, hata usijali, usijali, haki itapatikana.
Huyu dada baada ya hapo mimi nikitoka nikienda kazini, kama nilivyokuambia kazi yangu mimi ni salonist.
Ndio.
Ni msusi. Nikienda kazini sasa nikawa na majirani zangu na marafiki zangu, maana ambao nyumba ambayo sisi tunakaa, sisi tumepanga, hatujajenga. Tumepanga bado. Kwa hiyo nyumba tunakaa, nyumba haiko ndani ya geti.
Ndio.
Mume wangu anarudi hapo nyumbani. Anakaa, afu baadaye mimi nikitaka kurudi kazini, nikitoka kazini narudi nyumbani, mume wangu anaondoka. Imekuwa kama ni muendeleo. Sasa mimi na dada wa kazi nyumbani. Naenda kazini. Afu napigiwa simu, mume wako mbona ndo muda huo anaondoka, amerudi. Basi siku moja nikalia time nikawakuta wamekaa kwenye masofa. Huu dada siku amevaa sketi fupi. Kajipodoa kama hivyo alivyojipodoa lipstick yake paka.
Na mume wako?
Eh, amekaa na mume wangu. Nikamwambia mume wangu, kwani vipi mbona unarudi nyumbani hujaniambia? Akaniambia kwani kuna shida gani nyumbani kwangu mimi na mipaka? Na huyu dada mbona amevaa hivi? Basi akaniambia kwa hiyo muulize, nikamuuliza. Kamuuliza kama mara moja, mara mbili, kama mara tatu nikamuuliza.
Kipindi hicho una mtoto mdogo kabisa.
Eh, na mtoto mdogo kabisa. Maana mtoto anabaki naye.
Ndio.
Basi baada ya kuendelea hivyo nikaona mume wangu anaanza kubadilika. Mara nikimpigia simu asinipokelee, mara nikimwambia rudi nyumbani mwambie harudi. Ila mimi nikiondoka, nikienda kazini asubuhi anarudi. Nikirudi anaondoka.
Da.
Basi baadaye nikaona labda chanzo ni hiyo tetesi ambayo napata. Labda mimi nyumbani, jamani mimi nitaacha nyumba yangu kwa ajili ya mfanyakazi?
Hapana, haiwezekani.
Nikaona aondoke. Kabla naomba urudi nyumbani.
Sawa, kwa upande wako wewe, ni kweli hiyo siku huyo alikukuta na mume wake mkiwa mnatoka pamoja huko matembezi?